Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi iwe kwenu nyote mnaotizama kipindi hiki. Namshukuru Mwenyezi Mungu muumba wa mbingu na ardhi, Mungu wa manabii wote waliopita, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Ishaka, Mungu wa Ismail, Mungu wa Daudi, Mungu wa Suleiman, Mungu wa Isa bin Maryam, pamoja na Mungu wa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio nabii wa mwisho. Tunamshukuru Mungu huyu ambaye katupa fursa hii ya kukaa hapa kuja mbele yako kwa ajili ya kuhudhurisha somo letu kuhusiana na wakati huu tulionao. Sasa leo tutaingia moja kwa moja kwenye darasa letu ambapo tutajifunza juu ya maisha ya kiroho. Maisha ya kiroho ni maisha gani? Kwa sababu yale tunayotaka kuyazungumza ni yale ambayo yanayokuja kutokea mbele. Kama mtu hauyajui maisha ya kiroho, hauishi kiroho, utaona ni uongo, utaona tunapoteza wakati. Lakini yule atakayeishi kiroho, atakayejua maisha ya kiroho, haya tutakayohudhurisha kwake atakuwa ni mema na atamsaidia katika kupanga ratiba ya maisha yake yanayokuja. Ndugu zangu, binadamu yoyote anapomjadili Mungu, anamjadili Mungu katika kipindi akiwa ana shida. Kama hakuna matatizo duniani, binadamu hawezi kumjadili Mungu. Mfano wa shida, njaa, maradhi, misukosuko ya kukosa amani au kufa moja kwa moja. Yaya mambo yakikukuta ndipo unapata wakati wa kwanza kuzungumza Mungu. Kwa hivyo yuko anayeamini Mungu ni Allah, Muislamu. Yuko anayeamini katika utatu, Mungu ni roho, Yesu Kristu ni Mungu, pia ni mwana wa Mungu. Lakini wapo watu hawaamini kabisa uwepo wa Mungu duniani. Wote tunaishi hapa duniani. Lakini sisi wote tulitokana na mwanamume mmoja anaitwa Adam na mwanamke mmoja anaitwa Hawa, wengine wanamuita Eva. Kwa hivyo ina maana we share common thing. Sisi wanadamu wote kwa vyovyote vile Mungu wetu ni mmoja. Sasa tunataka kupitia kidogo muda huu tulionao, wakati huu tulionao, ili tumfahamu tulipotea wapi tukaweza kuwa na matabaka mengi sana, na ilhali sisi Mungu wetu ni mmoja. Mungu kama nilivyoeleza ni yule ambaye ana uwezo wa kutatua shida. Ukiwa na njaa, ukiwa na maradhi, tukiwa katika tumekosa amani, kuna vita, tunamhitaji Mungu anayeweza kututatulia matatizo. Huyu Mungu atakayeweza kututatulia matatizo, huyu ndio Mungu tunayetakiwa sisi tumwabudu. Ni nani? Kuna wanaotatuliwa matatizo katika njia za mizimu, kuna wanaotatuliwa matatizo kanisani, kuna wanaotatuliwa matatizo misikitini. Kwa hiyo inaonekana kila mmoja ana Mungu wake. Lakini kwa vyovyote, kama tumetokana na mwanamke mmoja na mwanamume mmoja, basi ni lazima tutakuwa na Mungu wetu mmoja. Ili tumfahamu Mungu, lazima tufahamu kwanza hapa tulipo tuko wapi. Hapa tulipo tuko somewhere ambapo paliandaliwa tuwepo. Kama tupo mahala ambapo yuko aliyepaandaa, kwa hivyo huyu aliyeandaa haya maisha tuliyopo hapa ndio muumba wa mbingu na ardhi na vile tunavyoviona na vile tusivyoviona. Kwa hivyo yupo muumba, lakini pia wako viumbe. Muumba ndiyo anayeumba viumbe, na obvious atakuwa mmoja, kwa sababu hakuna hata wingi wa muumba. Hata ukizungumza katika lugha ya Kiingereza, creator ni mmoja, hakuna wingi wake. Na sifa za muumba ni tofauti kabisa na sifa za viumbe. Muumba hana mwanzo, hana mwisho, lakini viumbe vina mwanzo, vina mwisho. Kwa mfano, sisi wanadamu tuna mwanzo wetu ambaye ni Adam na Hawa, lakini science inaamini tulitokana na chimpanzee na masokwe, something which is not provable, Haiwezi kuthibitishwa. Lakini ukitizama kitu chochote ambacho unachokiona hapa duniani, hata mbingu na ardhi na jua, hivi vitu vyote vina mwanzo wake. Even according to scientific discoveries, kila kitu kina mwanzo wake. Kwa hivyo ndugu zangu, chochote chenye mwanzo kitakuwa na mwisho. Na kama kina mwanzo, hiki ni kiumbe. Lakini yule aliyeumba, viumbe hawawezi kujua mwanzo wake. Kwa mfano sisi tumetengeneza magari, wanadamu hatuwezi kujua magari yalitoka. Magari hayawezi kutujua sisi tulitokana na Adam na Hawa, haiwezekani. Kwa hivyo ndugu yangu, nachoomba tukubaliane ni kwamba sifa za Mungu ambaye ni muumba haziwezi kuwa sawasawa na sifa za viumbe. Sisi viumbe tuna sifa zetu, tuna mwanzo, tuna mwisho. Kwa mfano sisi wanadamu tunazaa, tunazaliwa, tunaishi kwa kula, lakini aliyetuumba hawezi kuwa na sifa hizi. Kwa hivyo sifa za muumba na sifa za viumbe ni quite different thing. Na kiumbe haiwezekani hata siku moja akamjua Mungu aliyemuumba. Ndio maana katika Uislamu tunaamini kwamba kul, anaambiwa Rasulullah Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awaambie watu wote duniani, Allahu ahad, Mungu ni mmoja. Kul huwa Allahu ahad, Allahu samad, Mwenyezi Mungu si muhitaji. Mwenyezi Mungu hadipendi kwa chochote kwa viumbe. Yaani kama jua alipo, Mungu atakuwepo. Kama sisi wanadamu hatupo, yeye atakuwepo. Na hakuna ili yeye awepo, lazima awepo fulani. Hadipendi na chochote. Allahu samad, lam yalid walam yulad, hakuzaa wala hakuzaliwa, kwa maana hana mwanzo wala hana mwisho. Walam yakul lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad, wala yeye Mwenyezi Mungu hakuna anayefanana na chochote, hakuna chochote kinachofanana naye, laisa kamithlihi shay'un. Kwa hivyo hii ni imani ya dini ya Kiislamu. Hii ni imani tuliyofundishwa na Mtume Muhammad, rehma na amani ziwe juu yake. Kwa hivyo kadiri Mwenyezi Mungu atakavyotuongoza, tutaendelea kufundishana taratibu ili tuweze kuona usahihi na uthibitisho wa haya maneno yaliyopo ndani ya Qur'an. Baada ya hapo sasa, duniani kuna kambi mbili. Kuna kambi ya inaitwa Hizbullah, yani kundi la Mungu, na kuna Hizbu Shaitani, na kuna kundi la Shaitani. Shaitani ni nani? Kwa sababu Mungu hawezi kuabudiwa duniani kwa sababu yuko uko upinzani baina ya Mungu na Shetani. Shetani ni nani? Watu tunasema shetani, shetani. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani sura 24, sura 24 aya 21 anasema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mlioamini, la tattabi'u khutuwati shaitani, msifuate nyayo za shaitani. Kwa hakika huyu shaitani yeye anaamrisha mambo machafu na maovu. Kwa hivyo ukifata hivi vitendo vya shaitani utapotea, kwa sababu yeye anaamrisha mambo machafu na maovu. Shetani ni nani? Tumemwona Mungu kwamba ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Je, shetani ni nani? Tunazungumza hivi kwa nini? Hatujajijua sisi wanadamu ambao kuna wanaomwabudia Mungu na kuna wanaomfuata shetani. Kwa hivyo hatuwezi kuanza sisi kuweza kujiviolate sisi wanadamu ni akina nani kabla hatujajua hizi kambi mbili za upinzani, Hizbullah na Hizbu Shaitani, kundi la Mungu na kundi la shetani. Ndugu yangu unayefuatilia kipindi hiki, shetani ni sifa. Shetani sio kiumbe. Shetani ni sifa. Sifa hii ipo, imebebwa na viumbe wawili walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Kuna viumbe wanaitwa majini. Majini ni viumbe ambao wameumbwa na Mungu, wapo hapa duniani, Lakini uwezo wa sisi wanadamu kuwaona hatuna. Mungu anasema ma khalaqtul jinni wal insa illa liya'budun, hatukuumba majini na wanadamu ili waweze kuniabudu. Kwa majini wapo hapa duniani, wana historia yao, na sisi tupo wanadamu hapa duniani tuna historia yao. Lakini muasi wa kwanza katika historia ya mbingu, Mwenyezi Mungu baada ya kumuumba mwanadamu, baada ya kumuumba mwanadamu huko mbinguni alikuwa anaishi Mwenyezi Mungu, alikuwepo malaika, lakini alikuwepo jini mmoja ambaye baada ya Mwenyezi Mungu kuwaweka majini hapa duniani akayaangamiza, huyu jini alibaki ni mcha Mungu, akawa anaishi na Mungu huko mbinguni pamoja na malaika. Huyu jini anaitwa, wakati huo alikuwa akiitwa Azazil. Azazil alikuwa na AKA yake au maarufu wake, alikuwa anajulikana kama Aba Sajida au bingwa wa kusujudu, baba wa kusujudu. Alikuwa ni kiumbe, ni jini mmoja mcha Mungu sana. Sasa Mungu alipomaliza kumuumba mwanadamu, qulna lilmalaikati isjudu li Adam, amsujudie, akawaita malaika pamoja na huyu jini, fasajadu illa Iblis, wale malaika wote walimtolea heshima, sijida ya kumheshimu yule mwanadamu Adam, isipokuwa Ibilisi. Ibilisi sasa ni jina la yule jini ambaye yeye alijifaharisha kwa Mungu kwamba huyu mwanadamu umemuumba kwa udongo, mimi umeniumba kwa moto, majini yameumbwa kwa moto. Kwa hivyo kuanzia wakati huo ndio ukatokea mvutano baina ya Mungu na huyu. Kwa nini ukumfanyia, kumsujudia? Akamwambia khalaktani min nari wa khalaktahu min tin. Huyu mimi umeniumba kwa moto na huyu umemuumba kwa udongo. Kwa hivyo kwa akili ya yule jini akaamini kabisa kwamba jini ni superior, ni mwenye nguvu, thamani yake ni kubwa kuliko. Kwa hivyo mwanadamu ndiye anatakiwa mheshimu. Kwa hiyo wakavutana pale, ndipo Mwenyezi Mungu akamfukuza katika rehema. Kwa hivyo ndugu yangu, sheitani sasa ni sifa ambayo sifa hii imepatikana kwa majini. Kwa hivyo hawa majini baada ya Adam, ya kumshawishi Adam na Hawa, wakafukuzwa katika hizo rehema za Mungu, wakaja hapa duniani wakamfundisha mwanadamu ushaitani. Kwa hivyo sheitani ni sifa ambayo inapatikana baina ya mwanadamu na majini. Kwa hiyo mwanadamu akiamua kuacha kumwabudu Mungu akamwabudia sheitani, huyu akamwabudia jini Ibilisi, tayari huyu mwanadamu kaamua kuwa sheitani. Na ndio maana sura ya mwisho katika Qur'an inasema alladhi yuwaswisu fi suduri nas minal jinnati wan nas. Sheitani ni yule anayetia wasiwasi katika nyoyo za watu, na huyu anayetia wasiwasi katika nyoyo za watu ni kutokana na majini na watu. Kwa hivyo ndugu zanguni, kwa leo tumepata historia ya kumjua shetani, na kazi ya huyu shetani ni kuamrisha mambo machafu na maovu. Na Mwenyezi Mungu amesema katika Qur'an, ili kuwepo na ufalme wa Mungu duniani, ili watu waishi kadri Mungu anavyohitaji duniani, utagundua kwamba kutakuwepo na amani. Alladhina amanu wa lam yalbisu imanahum bidhulm ulaika lahumul amn wa ulaika humul muhtadun wa ulaika wahum muhtadun. Wale ambao wenye imani, waaminio wa kweli, na hawajachanganya imani yao na vitendo vya kishetani, hao ndio wanaostahili kuishi kwa amani hapa duniani, na hao ndio walokole, ndio walioongoka na ndio waliookoka. Sasa tukiitizama dunia nzima hii imejaa vitendo vya kishetani, ambavyo vitendo hivi vya kishetani ni vile vitendo vya kimwili kama ambavyo imezungumzwa katika Wagalatia sura ya 5 mstari wa 19 kwamba matendo ya mwili ni yale matendo ya uasherati, uchafu, ufisadi, ugomvi, wivu, hasira, fitina, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana na haya.
Kwa hivyo sasa, ndugu zanguni, ni kwamba sasa dunia tunayoishi imejaa vitendo vya kishetani. Kwa maana hiyo ulimwengu huu unaongozwa na shetani. Kwa kuwa Mungu aliweka manabii, wa mwisho akawa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wafuasi wa Nabii Muhammad ambao ni Waislamu, ambao walipewa vyeo Waislamu wote vya unabii, kuntum khaira umma, ina maana wamefeli kazi ya kuamrisha mema na kukataza mabaya mpaka shetani amekuwa na mamlaka. Kwa hivyo ndugu zangu, tujitahidi sasa kwa kumalizia kipindi chetu kwamba tumrejee Mwenyezi Mungu, tuache vitendo vya kishetani, vitendo vichafu na vitendo viovu ambavyo ndivyo asili ya kukosekana amani duniani. Mungu ibariki sana nchi yetu ya Tanzania. Mungu awabariki watu wema wote walioko duniani, na hata wale ambao Mwenyezi Mungu hajawapa nuru bado shetani amewakalia, basi tunamuomba Mungu kwa uwezo wake awavue lile vazi la shetani ili waweze kurudi katika makusudio ya wao kuwepo hapa duniani. Karibu tena katika kipindi kijacho. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe kwako pamoja na baraka zake.